Mjue Roman Abramovich, aliyekuwa bosi wa klabu ya Chelsea aliyetikisa ulimwengu wa soka. Ni yatima alipitia maisha magumu na ya dhiki. Aliacha shule na kutimkia jeshini. Pia unaambiwa anatajwa kuwa ni mshirika wa nguvu wa Putin, na hata utajiri wake ni wa jasho na damu uliozungukwa na siri iliyofunikwa. Mimi ni Haji wa Kasim, karibu. Roman Abramovich ni bilionea na ni mmiliki wa klabu ya soka ya Chelsea. Aliyekuwa kapuku kipindi hicho. Unaambiwa alishindwa kumudu hata mlo wake mwenyewe kwa siku, lakini akainuka kutoka kwenye kivuli cha Urusi, tena Urusi ile ya Usovieti, na kuwa mmoja wa watu matajiri na wenye nguvu duniani. Abramovich anatajwa kuwa tajiri wa Urusi ambaye amefanya mapinduzi makubwa katika soka la Ulaya tangu alipoinunua Chelsea majira ya joto ya 2003 na kuanza kushinda mataji mawili ya ligi kuu ya England.
Chelsea, Premier League champions for 2017.
Bilionea huyo maisha yake ya zamani, ya sasa na yajayo ni hadithi ya kusisimua yenye visa na mikasa. Ungana nami bega kwa bega tukianza kuangazia maisha yake, utajiri wake, ikiwa ni pamoja na urafiki ambao ulimsaidia kuingia kwenye safu ya juu ya Kremlin na kinachomfanya kuwa na jina kubwa katika nchi za Magharibi kama ilivyo katika nchi yake. Sanjali na kuinuka kwa kasi ya 5G kwa Abramovich kutoka kuwa yatima wa eneo dogo hadi kuwa mmoja wa wanaume wenye nguvu zaidi nchini Urusi. Kisa hiki kilichojaa uhatari wa maisha, ujasiri, busara, ukatili, lakini juu ya yote ni janja janja ya kutaka kumiliki pesa na mali kwenye ulimwengu huu. Hebu tuanze kuangazia maisha yake. Mnamo siku ya Jumatatu ya tarehe 2 Oktoba mwaka 1966 ilisikika sauti ya mtoto aliyezaliwa katika familia ya meneja mmoja wa serikali huko Saratovo nchini Urusi na kupewa jina la Roman Arkadievich Abramovich. Familia hiyo yenye asili ya Kiyahudi ilikuwa na mwanzo mzuri wa maisha ya raha, ambapo baba yake mzee Arkadievich Abramovich alikuwa mfanyakazi wa serikali na mama yake Arina Michalenko alikuwa ni mama wa nyumbani. Babu na bibi wa Roman kwa upande wa mama yake walikuwa ni Vasili Mikhailenko na Vaina Borisovna Grutman, wote wakiwa ni Wayahudi waliozaliwa Ukraine. Babu na bibi yake kwa upande wa baba yake walikuwa ni Nachman Leibovich na Toibi Tatiana Stepanovna Abramovich, ambao walikuwa Wayahudi wa Belarus. Baada ya kuzaliwa Abramovich, miezi michache tu baadaye, mama yake Arina aligundua kuwa na ujauzito mwingine. Unaambiwa mwanamama huyo alichagua kutoa mimba ili aendelee kumlea Roman Abramovich. Lakini cha kusikitisha, dawa aliyoitumia kutoa mimba hiyo iligeuka sumu na kumuua akiwa na umri wa miaka 28. Wakati huo Roman akiwa bado hajatimiza hata mwaka mmoja. Huo haukuwa mwisho wa maumivu na mwendelezo mbaya wa matukio yaliyokuwa yanamkuta Roman Abramovich, kwani baba yake Arkadievich Abramovich naye alifariki mnamo mwaka 1969 wakati Roman akiwa na takriban umri wa miezi 18. Akiwa amepoteza wazazi wote wawili kabla ya kufikisha umri wa miaka 3, Abramovich alilelewa na jamaa za wazazi wake, huku akiishi na bibi mzaa baba yake katika chumba kimoja jijini Moscow, katika mtaa wa Svetnoy Boulevard.
Wakati wote huo aliyekuwa anabeba sehemu kubwa ya majukumu ya kumtunza ni mjomba wake aliyeitwa Abraham. Na aliposogea kidogo alimpeleka Ukhta, mji muhimu wa viwanda katika Jamhuri ya Komi nchini Urusi, ili kumwanzisha shule. Kutokana na urasimu wa Soviet, shule ya kwanza ya Abramovich iliitwa kwa kifupi shule nambari 2. Maneno haya lazima usome, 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 yakiwa yamejengwa kwa zege juu ya lango kuu la kuingilia katika shule hiyo ya Ukhta. Na hilo lilikuwa ni himizo la Vladimir Lenin, kiongozi wa kwanza wa Urusi ya Kisovieti, juu ya masuala ya elimu. Abramovich alikuwa mwanafunzi kilaza darasani. Hakuweza kufua dafu kwani mara zote alikuwa anashika nafasi mbaya kutoka mwisho. Hata mwalimu wake mkuu alikiri kuwa Roman hakuwa na akili darasani. Yeye alichojaliwa ni ujanja ujanja mwingi kuliko wenzake waliomzidi kitaaluma. Kweli Mungu hakupi vyote na wala hakunyimi vyote. Mbali na kuwa mwanafunzi, Abramovich alipendelea sana kusafiri safari za shule katika miji mbalimbali kama vile Brest, St. Petersburg. Wakati huo ilikuwa ni Leningrad. Watu walimzungumzia sana juu ya udadisi wake aliokuwa anauonesha kwenye safari hizo alizoenda, huku kiu yake kubwa ikiwa ni kutaka kuwa mjuzi wa mambo. Basi unaambiwa baada ya miaka 9 alikuwa amesogea kiumri kidogo, ndipo alipoamua kusoma huku akiwa anafanya kazi kwa bidii. Kazi hiyo ilianza kumpatia senti ndogo ndogo na marafiki wengi. Ndipo Abramovich alipoona utamu na kunogewa. Ilipofika mwaka 1983 aliamua kuachana na shule na kutimka zake mtaani. Katika mwaka ambao Abramovich aliingia katika ulimwengu wa kazi, Urusi ilikuwa ni ya tofauti sana na Urusi tunayojua leo, kwani mwaka 1983 ilikuwa bado ni sehemu ya Umoja wa Kisovieti, wakati huo ikiongozwa na Yuri Andropov, mkuu wa zamani wa shirika la kijasusi la Urusi. Basi biashara binafsi ilikuwa ni haramu, na katika mazingira kama hayo, shahada ya chuo kikuu ilikuwa mojawapo ya hati chache za mafanikio. Lakini wakati huu Abramovich akiwa na umri wa miaka 17 alikuwa na nia ya kwenda chuo kikuu. Lakini ushindani ulikuwa mkubwa sana kwake ukilinganisha na rekodi yake mbovu ya kitaaluma. Jamaa unaambiwa alikuwa na akili za kuungaunga, lakini alipenda sana kusoma chuo kikuu. Hii kweli ni ndoto ya alinacha, kwani siku zote ujanja mwingi mbele giza. Kwa kipindi hiko Wayahudi walikuwa na 2% ya idadi ya watu wote nchini humo, hivyo hawakuaminiwa wala kuthaminiwa kabisa. Tena ilikuwa chini ya Joseph Stalin, tena alikuwa kiongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Kisoshalisti ya Urusi tangu mwaka 1922 hadi alipoaga dunia mnamo mwaka 1953. Kiongozi huyu aliwahi kuwaita Wayahudi kama vimelea visivyo na mizizi na kuwataka kukaa majumbani katika nchi ya Kiyahudi ya Urusi iliyoko mashariki mwa Siberia inayoitwa Birobidzhan. Baada ya Roman kuacha shule mnamo mwaka 1983 alijiunga na taasisi ya viwanda ya Ukhta. Baadaye kabisa alihamishwa kutoka taasisi ya Ukhta kwenda taasisi ya mafuta ya gesi ya Gubkin huko Moscow. Akiwa na umri wa miaka 18, Roman aliitwa kujiunga na huduma ya kitaifa katika jeshi la Urusi mwanzoni kabisa mwa mwaka 1985.
Alitumwa kwenda Kizach kutumika katika kitengo cha upigaji risasi. Huko ndiko alipojifunza ujasiri na ukatili. Hebu tuangazie maisha yake ya ndoa. Abramovich ameoa na kuacha mara tatu, ambapo baada ya muda mfupi aliokaa katika jeshi la Soviet alimuoa mwanamama Olga Yurevna Lisova na alimpa talaka mnamo mwaka 1990. Mnamo mwezi Oktoba 1991 aliingia katika ndoa ya pili, ambapo aliamua kufunga ndoa na msimamizi wa zamani wa shirika la ndege la Urusi, Bibi Irina Malandina. Wenzi hao walibahatika kupata watoto watano ambao ni Ilya, Arina, Sofia, Arkadievich pamoja na Anna. Waliishi baada ya miaka kadhaa. Abramovich alimpa talaka bibi Irina mnamo Machi 2007 na kumlipa dola za Kimarekani milioni 300. Ndipo wenzi hao walipotengana licha ya mali nyingi walizomiliki nchini Urusi, kwani walikuwa na kasri huko Bavaria kusini mashariki mwa Ujerumani, lakini pia walikuwa na kasri lililoko London, shamba katika jiji la Sussex kusini mashariki mwa Uingereza, na nyumba ya shamba yenye bustani kubwa kusini mwa Ufaransa, ambapo hapo awali shamba hilo lilikuwa ni la mwanamfalme mtawala wa jimbo la Windsor katika familia ya kifalme ya Uingereza. Wakati wa talaka hii, unaambiwa London ilikuwa inachukuliwa na wengi kuwa mji mkuu wa talaka duniani, kwa kuwa Irina alikuwa amesomea sheria. Baada ya kumwacha mwanamama Irina, alikaa mpaka mwaka 2008. Abramovich alioa tena, ambapo safari hii bahati iliangukia kwa bibi Dasha na baadaye kujaliwa watoto wawili. Watoto hao wa kiume ambao ni Aaron Alexander na binti Lea Lu. Lakini Jumatatu ya Agasti 7, 2017, vyombo vya habari viliripoti kuwa Abramovich na Dasha wametengana. Na kwa wakati huu Abramovich alikuwa na umri wa miaka 50, huku akishika nafasi ya 139 kati ya matajiri bora zaidi duniani. Gazeti la New York Post liliripoti kuwa hati za mali zilizoonyesha kuwa wanandoa hao wanamiliki mali isiyohamishika. Roman alilazimika kumlipa Dasha dola milioni 300, na mnamo Septemba 14 jiji la New York lilirekodi uhamishaji wa majumba matatu kutoka kwa Abramovich kwenda kwa bibiye Dasha yenye thamani ya dola milioni 74. Katika rekodi za mali hizo, Abramovich yeye alijiorodheshea mali zote za Moscow, wakati bibi Dasha alichukua jumba la US. Bilionea huyo licha ya kuoa na kuacha wanawake wengi, lakini mpaka sasa hakuna taarifa yoyote ya yeye kuingia kwenye ndoa mpya. Hebu tuangazie utajiri wake wa jasho, ukatili na siri kubwa iliyojificha. Kipindi ambacho nchi ya Urusi ujamaa unaanguka mwanzoni mwa miaka ya 1990, serikali ilijibinafsisha nyenzo zake zote za kiuchumi kwa watu wake wachache. Kwa kuwa watu hao wachache walitamani sana nyenzo hizo ili kujipatia mali nyingi na kujilimbikizia utajiri. Hivyo waliviziana na kumwagana damu ili kupata mali. Katika mazingira kama hayo, yalipelekea miili ya matajiri, waandishi wa habari na hata viongozi wa kisiasa kila mara ilikuwa inakutwa imetupwa hovyo mitaani. Hivyo biashara ya ulinzi binafsi ikaanza kushamiri. Hizi zilikuwa ni zile siku za mwisho wa vita, ambapo ilipofika Alhamisi Desemba 26 mnamo mwaka 1991, Umoja wa Kisovieti ulisambaratika, na kuanzia hapo taratibu ubeberu ukaanza kuota mizizi na kuchomoza.
Hapa ndipo Abramovich alianza kufanya biashara ya kila namna, kwani muda mrefu alikuwa akijiingizia kipato chake kwa kununua bidhaa kama sigara, manukato, biskuti kutoka huko Moscow na kuzisafirisha kwa ndege hadi Ukhta na kuziuza tena kwa faida. Pia alianzisha biashara ya kuuza midoli, matairi chakavu ya magari na baadaye alibadili biashara yake ya matairi chakavu na kuwa wakala wa matairi mapya kutoka viwandani. Kuanzia mwaka 1992 hadi mwaka 1995, Abramovich alianzisha kampuni tano katika sekta ya mafuta na kuwa mmiliki mwenza wa kampuni moja kubwa ya mafuta iliyoitwa Sibneft. Pia alinunua hisa katika kampuni kadhaa kubwa zilizomuingizia mali nyingi na kuwa sehemu ya utajiri wake. Miongoni mwa biashara iliyomkutanisha na watu wengi inaelezwa kuwa ni ya kutoa ulinzi binafsi aliyoianzisha wakati anaanza maisha yake. Hivyo alifanya kazi hiyo hadi alipoamua kuanzisha kampuni mpya. Kazi hizo za kuwalinda matajiri na biashara zao zilimfanya Abramovich kujuana na watu muhimu ndani na nje ya jiji la Moscow, kwani matajiri wengi walikuwa na hofu kubwa na maisha yao, hivyo walihitaji sana ulinzi wakati wote. Abramovich ndipo alipojiingizia kipato vya kutosha kupitia kampuni yake ya ulinzi. Katika mihangaiko yake ya kibiashara, Abramovich alifanikiwa kukutana na Boris Berezovsky, ambaye alikuja kuwa miongoni mwa watu wake muhimu na baadaye alikuja kuwa mshauri wake na aliyemshauri mambo mengi maishani mwake. Boris Berezovsky huyu alikuwa mhadhiri wa chuo kikuu, lakini akaacha kufundisha na kugeukia biashara ili asipitwe na upepo wa utajiri uliokuwa ukivuma Urusi kipindi hicho. Wakati huo nchi ilitekeleza sera ya ubinafsishaji wa mali za serikali. Pia Berezovsky anatajwa kuwa ni mmoja wa matajiri wa kwanza kabisa ndani ya Urusi, tena Urusi iliyotokana na ubinafsishaji wa mali za umma. Mojawapo ya biashara zake za awali Berezovsky ilikuwa ni kampuni iliyoitwa All Russian Automobile Alliance iliyoanzishwa mwaka 1993 akiwa na Alexander Voloshin, mnadhimu mkuu katika serikali ya Boris Yeltsin. Berezovsky unaambiwa alidhibiti takribani 30% ya hisa zote za kampuni hiyo. Ndani ya ushirika wao walifanikiwa kujenga kiwanda kinachotengeneza magari. Lakini zaidi ya hilo, Berezovsky alikuwa ni miongoni mwa watu wachache sana ambao walikuwa karibu na rais wa Russia kipindi hicho, Bwana Boris Yeltsin. Wanafamilia hao wa Yeltsin pamoja na matajiri wachache sana walijiita The Family. Kikundi hiki cha matajiri wachache pamoja na familia ya rais ndio walikuwa wanaendesha nchi na waliitwa oligarch. Kwa hiyo kitendo cha Abramovich kujiweka karibu na Berezovsky kinamaanisha kwamba alikuwa amefanikiwa kujenga urafiki na mmoja wa watu muhimu zaidi nchini Urusi, mwenye ushawishi ndani ya kikundi cha matajiri waliomzunguka rais. Baada ya urafiki wa Abramovich na Berezovsky kukomaa na kushibana, ndipo alipomkutanisha na Valentin Yumashev na baadaye alijiunga rasmi kuwa miongoni mwa wanakikundi hao wakiongozwa na rais wa kipindi hicho Bwana Yeltsin. Kwa mara ya kwanza umma wa Russia kusikia habari za mwanadamu anaitwa Roman Abramovich ilikuwa mwaka 1998 pindi alipotajwa kama pochi ya Rais Yeltsin kwenye kipindi maarufu cha Itog katika televisheni ya Urusi ambacho ni maarufu kwa habari kupitia uchambuzi wa masuala ya uchumi. Kufikia wakati huo, Abramovich alikuwa tayari bilionea. Ndipo habari ya utajiri wake ilipoenea. Vyombo vya habari vilianza kuvutiwa naye Lakini shida kubwa ilikuwa ni moja tu, jinsi ya kuelezea hadithi kuhusu mtu ambaye alikuwa akijulikana kama mjumbe wa siri wa serikali ya watu wachache. Mwishoni mwa mwaka 1999, hakuna gazeti wala kituo cha television kilichokuwa na picha ya Abramovich. Baada ya kutokuwa na picha yake, gazeti moja liliamua kutoa fedha ili kumaliza tatizo hilo. Lilitoa zawadi ya kiasi cha milioni 1 kwa mtu yeyote ambaye angeweza kupata picha ya Abramovich, hata kama ingekuwa ni ya kuchorwa. Hilo donge nono kwa ajili ya kupata picha yake lilizaa matokeo yaliyotarajiwa, ingawa picha iliyopatikana ubora wake ulikuwa umefifia sana sana. Hivyo ilitumika kwa miezi kadhaa kwenye vyombo vya habari vya Urusi. Baadaye Abramovich alikuja kupigwa picha na Yuri Feklistov ambaye ni mpiga picha wa jarida la Ogonyok. Yumashevu na mkewe Tatiana wakageuka kuwa kichocheo muhimu katika ujenzi wa utajiri wa Abramovich, na wamekuwa marafiki tangu mwaka 1996, na sasa Feklistov amethibitishwa kama mpiga picha wa Abramovich. Unaambiwa mbali na kupiga picha nyumbani na kazini huko Moscow, lakini aliambatana naye Abramovich katika shughuli zake za kifamilia hadi bilionea huyo alipochaguliwa kuwa gavana mwaka 2000. Unaambiwa Abramovich ametengeneza mabilioni ya dola baada ya kuinunua kampuni ya mafuta kutoka serikali ya Urusi katika mnada tata wa mwaka 1995. Alilipa takriban ya dola milioni 250 kwa Sibneft kabla ya kuiuza tena kwa serikali ya Urusi kwa dola milioni 13 mnamo mwaka 2005. Abramovich anatajwa kuwa utajiri wake ulichangiwa sana na sheli ya Sibneft, ingawa mawakili wake wanasema hakuna msingi wa kudai kuwa amekusanya utajiri mkubwa sana kupitia uhalifu. Katika uchunguzi wa makubaliano hayo yalifanyika miaka 1990, uligundulika waraka wa siri wenye maelezo mengi juu ya uuzaji wa Sibneft. Waraka huo unasema kuwa serikali ya Urusi iliibiwa dola bilioni 2.7 za mpango wa Sibneft. Madai hayo yaliungwa mkono na uchunguzi wa bunge la Urusi wa mwaka 1997. Ndipo mamlaka za Urusi zilitaka kumshtaki Bwana Abramovich kwa udanganyifu. Inasemekana kwamba wachunguzi wa uhalifu wa kiuchumi walifikia hitimisho kwamba ikiwa Abramovich angefikishwa mahakamani, angekabiliwa na mashtaka ya udanganyifu na kikundi cha uhalifu kilichopangwa. Lakini haikuwa hivyo kutokana na nguvu kubwa ya watu wazito waliomzunguka, kwani hata waraka huo uliashiria kwamba Abramovich alilindwa na rais wa zamani wa Urusi, Bwana Boris Yeltsin. Baada ya miaka kadhaa kupita, mnamo mwaka 2012 Abramovich alishtakiwa huko London na Boris Berezovsky ambaye alikuwa mshauri wake na mshirika wake mkubwa wa zamani katika biashara zake. Bilionea huyo wa Urusi alikiri katika mahakama ya Uingereza kwamba alifanya malipo ya ufisadi ili kusaidia kufikia makubaliano aliyokuwa anayataka juu ya sakata la Sibneft. Hatimaye Abramovich alishinda kesi hiyo, lakini baadaye aliieleza mahakama namna gani mnada wa awali wa Sibneft ulivyompa mazingira bora kwake ili kushinda biashara hiyo na jinsi alivyompa Berezovsky kiasi cha milioni 10 za kumlipa afisa wa Kremlin kumaliza utata wa sakata hilo. Hebu tuangazie uhusiano wake na Putin. Kipindi hiko Urusi ilipokuwa inajikwamua kutoka kwenye mdororo wa kiuchumi, ndiyo kipindi ambacho jamii nyingi zilikuwa zinaishi kwenye umasikini wa kupitiliza.
Ndiyo maana kwenye baadhi ya miji waliweka masharti nafuu ya uwekezaji. Vladimir Putin wakati huo alipokuwa mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji wa Leningrad, kulikuwa na makampuni kutoka nje ya Urusi ambayo kwa maelezo ya Putin, makampuni hayo yaliuziwa madini ya chuma yenye thamani ya dola milioni 93 kwa makubaliano kwamba wapeleke chakula cha msaada ambacho kilikuwa hakipatikani kwa urahisi katika mji wa Leningrad. Baadaye kidogo ikazuka minong'ono kwamba Putin kuna baadhi ya watu alikula nao dili nono kwenye mchakato huo. Ndipo ilipoundwa tume ikiongozwa na mwanamama machachali Marina Salier ili kuchunguza kilichoendelea, ambapo kuna vimbwanga vingi sana vilivyotokea ndani ya sakata hili. Lakini mwisho wa uchunguzi wa kamati hii wakatoa pendekezo kwamba Putin afutwe kazi na pia afunguliwe mashtaka. Lakini hakuna lolote lililotekelezwa kati ya mapendekezo hayo ambayo yalitolewa baada ya uchunguzi. Ndiyo maana unaambiwa ukiwa porini ukila nyama ya swala hakikisha unakula na ya simba. Matokeo yake hakuna ambaye atathubutu kukusogelea, na ndicho alichokifanya Putin. Unaambiwa sakata hili ndilo lililomfanya Abramovich kufahamiana na Putin, ambaye ndio mwamba anaitikisa dunia kwa sasa kutokana na kuongoza majeshi yake ya Urusi kuishambulia Ukraine. Basi unaambiwa Abramovich alivutiwa sana na umwamba wa Putin kutokana na historia yake ya kutumikia kwenye shirika la ujasusi, uimara wa misimamo yake ukijumlisha harakati zake za kutaka mabadiliko ya kimfumo ndani ya Urusi iliyompelekea kugomea sera za kijamaa ambazo huko nyuma zilikuwa zinatumika kuendesha nchi hiyo. Waswahili wanasema hakuna mmea usio na mzizi, kwani ni nadra sana katika dunia yetu ya leo eti ghafla tu aibuke mtu mpaka kufikia uongozi wa juu tena katika nchi. Yaani inamaanisha kila kiongozi nyuma yake wapo watu waliomwandaa na kumpa nguvu. Hicho ndicho kilichotokea kwa Abramovich, kwani taratibu alianza kuwa mkono wa kulia wa Putin. Unaambiwa kwamba Abramovich alikuwa ni mtu mwenye kusikilizwa zaidi na Rais Boris Yeltsin. Roman Abramovich kwa kutumia nguvu ya ushawishi alianza kumjenga Putin. Ghafla unaambiwa Putin alianza kupanda nafasi za juu kabisa, tena kwa kasi ya ajabu. Mnamo mwaka 1995 Putin alihamia Moscow kuangalia fursa za kibiashara, lakini kwa ushawishi wa Abramovich, Putin aliteuliwa kuwa deputy chief wa idara ya umiliki wa mali chini ya rais. Idara hii ilikuwa inahusika na management ya mali za Urusi nje ya mipaka yao kama vile uwekezaji. Lakini pia idara hii ilihusika na kuhamisha mali za nchi hiyo ambazo awali zilikuwa chini ya shirikisho la Urusi kabla ya kuvunjika na kuzihamishia kwenye umiliki wa Urusi ya sasa. Mwaka mmoja baadaye, kwa mara nyingine tena, kwa ushawishi wa Abramovich, Putin aliteuliwa kuwa naibu katibu mkuu kiongozi. Kwa hiyo kwa wakati mmoja Putin unaambiwa alikuwa naibu katibu mkuu wa kiongozi na pia alikuwa chifu wa umiliki wa mali chini ya rais. Kila baada ya miezi kadhaa Putin alikuwa anapanda cheo kwa kasi ya ajabu. Nadhani kuna nafasi maalum ambayo Abramovich alikuwa anataka Putin afike ili wafanikishe malengo ya biashara zao. Siku ya tarehe 25 Julai mwaka 1998, kwa nguvu na ushawishi wa muda mrefu wa Oligarch na Roman Abramovich ulimfanya Abramovich ateuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa huduma za ulinzi nchini. Maisha hayo ya kisiasa ya Putin yalikuwa yakichochewa na Abramovich, na lengo lao hasa lilikuwa Putin awe rais wa Urusi ili mambo yao ya kibiashara yaende vizuri.
Basi unaambiwa kwa ushawishi wa kundi kubwa la watu wenye nguvu, Putin aliingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania kiti cha urais, na mwisho wa siku Putin alishinda bila kupingwa na kuwa rais wa Urusi mnamo mwaka 2000. Na hiyo ikawa ndiyo sababu kubwa ya Roman Abramovich kuambiwa kuwa ni mshirika wa nguvu wa Putin, kwani Abramovich ameendelea kuwa mtu wa karibu anayesikilizwa zaidi katika ikulu ya Kremlin tangu wakati wa Rais Boris Yeltsin na hata baada ya Vladimir Putin alipoingia madarakani mpaka sasa. Hebu tuangazie maisha yake ya sasa. Wakati mataifa yakiendelea kulaani kitendo cha Putin kuongoza majeshi kuivamia Ukraine, hali imezidi kuwa ngumu kwa bilionea Roman Abramovich baada ya hoja ya ukaribu na ushirika wake na Putin. Uingereza ilimtaka aachie umiliki wa klabu ya Chelsea. Abramovich tangu awekeze klabuni hapo mwaka 2003, Chelsea imetwaa mataji 18 makubwa, yakiwemo mawili ya ligi ya mabingwa Ulaya. Mwaka 2021, Abramovich alimshtaki mwandishi wa vitabu Catherine Belton kwa kuandika katika kitabu chake cha Putin's People. Yaani ikiwa na maana kuwa Abramovich alifanya shughuli nyingi za kibiashara kwa maelekezo ya Putin, ikiwemo ununuzi wa Chelsea, japokuwa baadaye sakata hilo lilimalizwa. Pia ukaribu wake na Putin umeendelea kumtafuna Abramovich, kwani licha ya kuvuliwa umiliki wa klabu ya Chelsea, pia mali zake zote zilizopo Uingereza zimewekwa kizuizini na kutaka ataifishwe na kuwa chini ya serikali ya nchi hiyo ya Uingereza. Huyo ndiye Roman Abramovich aliyekuwa masikini wa kutupwa na aliyetafuta mali kwa damu na jasho, ukatili, ujasiri, uthubutu hadi leo hii kuwa bilionea mkubwa duniani. Niliye kuandalia na kukusimulia ni mimi Haji wa Kasim. Nikushukuru kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho mwa simulizi hii. Aman iwe juu yako.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.